Watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wilayani Kilwa mkoani Lindi wameshukuru shirika la Standing Voice kwa kuwapa msaada wa upimaji, kofia na mafuta yenye thamani ya shilingi 500,000 kwa lengo la kuwawezesha kuishi bila ya changamoto zaidi. Yamezungumzwa hayo na baadhi ya wafaidika wa msaada huo na kueleza kuwa wamekuwa wakiishi na changamoto hizo kwa muda mrefu. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Tingi Rajabu Ngatanda amepongeza shirika hilo kwa kuwashika mkono wananchi hao, kwani zaidi ya wananchi 20 wamepatiwa huduma hizo.
Nimetoka kata ya Kivinje, kijiji cha Matandu, na leo hii niko hapa Tingi hospitali kwa ajili ya kupata huduma za hawa watu watoa huduma wa kupima ngozi kwenye masuala ya watu wenye ualbino. Na tunashukuru kwenye hii hatua kwa sababu tumeona kabisa kama kuna mashirika ambayo yamejitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ualbino kwa ajili ya kwa kinga hizi saratani za jua. Lakini pia kama muonekano wa shirika umeona kufanya hivi, ni muhimu pia kwa serikali kuona jitihada ambazo wanazichukua wadau mbalimbali kuisaidia serikali kwenye kusaidia watu wenye mahitaji maalum, hasa kwenye watu wenye ualbino, kwa sababu watu wenye ualbino wanaathiriwa sana na mionzi ya jua, lakini pia ndio wenye kiwango cha chini cha maisha ambao wanahangaika sana kule vijijini kwenye masuala ya kilimo. Kwa namna hii tunaiomba serikali sasa ichukue mtazamo na maono, kwa maana kwamba watenge bajeti sasa hivi katika halmashauri, mikoa, lakini pia hata Tanzania nzima kwa ujumla wake kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ualbino kuwapatia zile huduma zao za msingi, na isiwe tu kufuatilia kule Ocean Road Dar es Salaam au Sokoine mkoani. Waangalie pia kuna watu ambao wana uwezo mdogo, lakini pia wako vijijini zaidi ya hayo maeneo na wanahitaji kufika kwa nauli. Kwa hiyo ikiwa serikali itashusha hiyo huduma katika hospitali zao hata za wilaya, hizi za rufaa za wilaya, itakuwa imewasaidia watu ambao wako karibu na hizo hospitali. Ninashukuru tu kwa hawa watu wa understand kwa maana kwamba wamefanya Standing Voice, wamesema wameona Kilwa, lakini pia wameona mkoa wa Lindi kwa ujumla. Mungu awabariki sana, lakini waendelee pia kutoa hata huduma zile za macho, watafuta wadau wengine tuje kupime macho, kwa sababu ngozi peke yake haijalishi, lakini pia kuna maono au mtazamo wa watu wenye ualbino kuwa na uoni hafifu, hasa wale wanaosoma shuleni, lakini pia hata sisi tunaofanya shughuli zingine za kuandika na mazingira mengine ya kijamii. Kwa hiyo tunahitaji na zile huduma za macho ziwe zinapatikana kwa ujumla wake. Tunashukuru na tunasema asanteni sana.
Nini changamoto ambazo mnazipitia watu wenye ulemavu wa ngozi?
Changamoto tunazopitia watu wenye ulemavu wa ngozi ni nyingi, kwa sababu kama tunavyozungumza maisha yetu ni ya kilimo. Kwa hiyo utakuta mtu anahangaika kutafuta mazao shambani, atoka asubuhi saa 12 mpaka saa 3 yuko juani anahangaika, lakini pia muda wa masaa 2 kutafuta shamba sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo utakuta mtu anajilazimisha anafanya shughuli ya kilimo mpaka saa 5 saa 6 ya mchana, na hapo hapo mionzi ya jua inaendelea kumuathiri. Lakini pia kwenye masuala ya bajeti za serikali haijaangalia pia uhitaji wa mazingira haya watu wenye ualbino kwenye masuala mazima ya kilimo. Kwa mfano tunaona kwa upande wa kilimo wanatoa serikali pembejeo, lakini pia wangeangalia pembejeo wanazozitoa kwa haya makundi maalum wanaosaidia vipi, kwa sababu wao wana mara mbili ya maisha magumu, wana mazingira ya ulemavu kwa hali zao, lakini pia wanakabiliwa na majukumu ya kiuchumi, wana watoto wanaosomesha, hawawezi kufanya shughuli nyingine, lakini shughuli ambayo hauna masharti ya kujiajiri ni kilimo. Kwa hiyo wangeona serikali kwa maana kwamba hata kwenye masuala ya bajeti zao za serikali wangekuwa wanatafuta namna ya kuweza kurahisisha shughuli za kilimo kwa watu wenye ualbino, kwa maana ya kwamba wangeweza kutafuta matrekta angalau machache ya ambao wanaweza kuwasaidia katika shughuli zao za kupunguza muda wa kukaa shambani kuliko kilimo cha jembe la mkono. Lakini pia masuala ya pembejeo, wakati mwingine na wao wanakuwa na hali ngumu. Leo tunalima ufuta mtu mwenye ualbino, lakini kuna mbalapato, sijui kuna vidumanzi, yeye uwezo wa kutafuta pesa kununulia zile pembejeo hana, lakini swala la ufuta halipo kwenye serikali kuingizia bajeti yote ya pembejeo. Kwa hiyo athari zinazopitia ni nyingi, lakini pia kwenye masuala ya ujumuishi shuleni, mtoto mwenye ulemavu haoni mbali, lakini walimu pia wamesahau kwa maana kwamba huyu tumsaidie vipi katika shughuli zake za kimasomo. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine watoto wanashuka kiufaulu kwa sababu ya mazingira ambayo wameumbwa nayo. Kwa hiyo hii na ni changamoto. Tunaomba tu kwa ujumla wake walimu, serikali, lakini pia wadau mbalimbali waweze kuwasaidia watu wenye ualbino kutokana na shughuli zao za kimsingi za kiuchumi, kwenye masuala ya kilimo, lakini pia hata kwenye elimu, kwa sababu na wao wana ndoto na wana matarajio na wana majukumu ya kimsingi ya kulea familia kama watu wengine.
Binafsi naweza nikasema kwa jambo hili leo hii wananchi wa wilaya ya Kilwa, niseme wilaya ya Kilwa kwa sababu hapa kuna kata tofauti tofauti, mjumuiko wa ndani ya wilaya ya Kilwa. Hili jambo wamelipokea vizuri, tena wamelipokea vizuri sana wakiwa wanajua umuhimu wa hili jambo. Na kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye hili zoezi maalum la maarubino tuseme, yani ni watu ambao wengine walishawahi kuhudhuria kwenye sehemu kama hizi, wengine ni kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo tu limekuwa kama vile kati ya waliofika kuna ambao tayari wanajua na kuna wengine ndio wanapokea jambo jipya na wengine ni muendelezo wakiwa wanajua umuhimu na faida ya mambo kama haya yaliyokuwepo leo.
Ukiwa kama diwani mwenyeji wa tarafa hii ya Miteja, ambalo tukio hili la wilaya limekuja kufanyika kwenye tarafa yako, lakini pia kwenye kata mama ambayo uliopo, unatoa wito gani pindi pale ambapo watu wenye mahitaji maalum kama albino, kwa namna gani waje wajitokeze kwa wingi kwenye zoezi hili, ukizingatia na leo mwitikio ulivyokuwepo?
Binafsi naweza nikasema jambo moja, yaani kwanza nimejisikia faraja kufanyika hapa, lakini binafsi niseme yani ndani tu ya wilaya ya Kilwa popote ambako lingefanyika, binafsi ningejisikia vizuri kwa sababu ni ndani ya wilaya ya Kilwa na ni mujibu na muhimu tu wa sisi tuliopo kwenye wilaya hii. Lakini pia kwenye zoezi hili binafsi naweza nikasema limesaidia jambo, au kwa namna nyingine, kama mimi ningekuwa natamani sio tu kufika watu wenye uhitaji kama walivyo wapendwa zetu hapa, ilikuwa ni vyema hata wakifika na watu wengine kama mimi na kama wengine, ni vizuri wenyewe wanasema sawa, ajilinde, lakini na wewe kama mwanadamu wa kawaida ni vyema ukimlinda, kwa sababu ukifika pale kweli hao wenye uhitaji wanakuwa wamesikia wenyewe namna gani wanatakiwa wajilinde, lakini na sisi wengine ni vizuri tukisikia, ni vizuri unaweza ukamshauri kile kitu ambacho kinatakiwa asichoelewa yeye mwenyewe, umeelewa wewe mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema sana, jambo zuri, kwa sababu unachokijua kile au unachokisikia, sawa umesikia na kingine wewe unamkumbusha kwenye kujikinga, kwa sababu kuwa wamesema kama walivyosema wawezeshaji pale, sio tu kwa ajili ya nani madawa, hapana. Kuna njia zingine za asili, kuwepo nguo kubwa, yani nguo ndefu za kuvaa zinazozuia kwenye miili ili usiguswe na jua sehemu nyingi na kupata yale majeraha.
Nimeunga mpira kwenye ile kile nimetoa kule, nimetia kisimani hapa, nimetoa kisimani kuleta moja kwa moja.
Nimeguswa na hili jambo. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea wataalamu mkoa wa Lindi, hususan wilaya ya Kilwa, kituo cha afya Tingi. Na mimi kama diwani viti maalum nimeguswa sana, nikaona sio vyema ili zoezi kuwapita watu wenye albino kwenye tarafa yangu, nikahamasisha hususan kama hapa mbele unavyoona akina mama na watoto na watu kwa ujumla wenye uhitaji. Nikachukua usafiri basi nikawasafirisha. Tumefika kituo cha hapa, tumefika kwenye kituo cha afya Tingi, wanapatiwa mahitaji.
Kwa majina naitwa Rajabu Katanda, Mheshimiwa Diwani kata ya Tingi.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Tingi, unafikiri umuhimu wa jambo hili kwenye jamii ukoje?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu wahusika ni wananchi na ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo wanapopata vitu hivi vya kuwasaidia kama hivi leo wamepata upimaji wa ngozi, wanapata kofia, wanapata mafuta, na tumeambiwa pale vitu vina thamani ya 500,000 ambavyo katika hali ya kawaida kiuchumi wetu ilikuwa ni changamoto kuvipata. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwakumbuka na kufuatilia kwa karibu, kwa sababu na wao wanahusika katika ujenzi wa taifa.
Ni kwa namna gani watu swala hili wamelipokea, yani mwitikio wake ukoje?
Tumelipokea vizuri kwa sababu hii ni jamii moja, ni sawa na sisi tu. Albinism ni binadamu kama sisi, na yanaowaumiza wao na sisi yanatuuma, kwa sababu ndo jamii moja, ni familia moja. Kwa hiyo leo linapojitokeza jambo la kuwasaidia hivi, basi tunasema kwetu ni tunamshukuru sana Mungu, na pia tunashukuru juhudi zinazoendelea kuhakikisha watu wanapata misaada hii.
Tunatamani kufahamu jambo hili watu gani ambao wamewezesha mpaka hawa wenzetu wamepata huduma na mahitaji.
Tunashukuru hii huduma leo tumeipata kutoka kwenye shirika la Standing Voice ambalo hilo limefika kwa ajili ya kutusaidia. Tumepata kioo chetu, na bahati nzuri walioona mwitikio huu, sababu mpaka sasa tuna takriban kama waliohudhuria ni kama zaidi ya 20 waliohudhuria. Kwa hiyo na wao wamesema Watakuja tena na tena, na pia wameahidi mwezi wa 7 watarudia tena kuleta hizi huduma ili kuhakikisha wanaosoma wasiwe na changamoto katika masomo yao katika albinism, kwenye kazi zao za kuhudumia jamii pia wawe katika ile hali iliyokuwa nzuri, kama tunavyopata faraja watu wengine katika kuhangaikia taifa letu.
Unafikiri ni kwa nini zoezi hili kiwilaya limefanyika kwenye kata yako ya Tingi?
Kitu cha kwanza ni katikati, lakini kitu cha pili katika kata ya Tingi ni miongoni ambayo tunao albino kwa idadi kubwa kiasi, kwa sababu nilikuwa namsikia huyu kiongozi wetu katika upande wa ustawi wa jamii Bi Charity anasema Tingi ni sehemu ambayo pia albinism wako wengi, lakini pia kwa maeneo yanayotuzunguka hapa ni katikati. Kwa hiyo wakapendekeza kuwa hapa, na sisi tunashukuru kwa ujio wao, kwa sababu hii nafasi iko kila sehemu. Hata wangeamua Kivinje, wangeamua na maeneo mengine, bado tungekwenda kupata huduma, lakini kwa kuamua kuwa hapa pia vile vile ni katika sehemu ya Kilwa. Kwa hiyo walipojisikia kufanya hapa tunashukuru, kama ambavyo tungeshukuru ingekuwa kwengine. Lakini pia yote yanaendelea ni katika juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sababu yeye amekuwa halali usiku na mchana katika kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama. Hizi taasisi zote tunazoziona zinatokana na ukarimu wake, juhudi yake, kuwapa matumaini na kuwaonesha njia mpaka wanapofikia sisi huku chini. Tunamtakia kila la heri, na kama tulivyofanya juzi tu katika maamuzi yetu Dodoma moja kwa moja, Mama Samia mitano tena, na tunasema kwenye uchaguzi wa nje kura nyingi kwa kishindo kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi kama hizi anazozichukua kwa watu wanyonge.